Angekuwa kaingia Yanga, watani zangu nyuma mwiko hawa, fainali ya shirikisho barani Afrika, nyama buchani zisingeonekana, ungekuwa shamaliza wao kununua ng'ombe.
Labda sababu ilikuwa nini?
Yanga hakucheza fainali. Yanga amecheza mechi ya mkondo kuelekea fainali.
Kisugu.
Hakuna fainali duniani inayochezwa bila kombe. Hatutachukua kombe kuishia kunywa kwenye kahawa kushindana na nyuma mwiko. Tunaweza tukachukua kombe kwa umoja, kwa kushirikiana, kwa kupambana, kutoa jasho na damu. Wataalamu wa mambo wanasema kuna vitu viwili. Mimi Mzaramo sijasoma, mnielewe vizuri. Kuna lugha nazisikia kwa wataalamu wanasema kuna confidence na overconfidence.
Habari za asubuhi, siku nzuri, siku ya Jumatano. Mimi naitwa Rashid Kasim, hizi ripoti na kuletea kutoka maeneo ya Posta. E bana, sitaki kuwa na maneno mengi sana leo, lakini nimekusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa matukio ambayo kwa sasa yanaonekana yamefana ni timu za Tanzania mbili zote kuwa kwenye fainali. Namaanisha nini? Kwa maana ya kwamba wawakilishi pekee wa kimataifa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, nazungumzia Simba wako fainali, lakini hata timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans na yenyewe pia wako fainali. Maana yake timu kutoka Tanzania bara zina fainali mbili tofauti na zitacheza tarehe tofauti. Yanga nafikiri hawako mbali sana, fainali yao ni siku ya Alhamisi, lakini Simba ni tarehe 17. Sasa moja ya tukio ambalo linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kile kilio ambacho kilionekana jana baada ile kutamatika mikwaju ya penalty, golikipa wa Yanga Aboutwalib Mshery pamoja na Dickson Job, yale machozi yao, hiko ndiko ambako kinazunguka sana, lakini ukisoma comment ndio utacheka. Wanaambiwa kwamba wanalilia kufuzu muungano, yani wanatoa machozi kwa sababu wamefuzu muungano. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji, nimempata Mikoi Kisugu, mwanachama na klabu ya Simba ambaye yeye alikuwa ni shuhuda kwenye mchezo wao wa Simba dhidi ya Stellenbosch kule South Africa, Durban. Nataka nizungumze naye. Kisugu, salamu alaikum. Habari za South Africa mzee wangu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. South Africa kwema, lakini moja ya ukwema wa South Africa maana yake tumefarajika na kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Ya kwanza duniani haina academy, lakini ina wachezaji kwenye ligi iko Tanzania, wachezaji zaidi ya timu 14. Nimeeleweka au nirudie?
Rudia.
Iko timu ya ligi kuu inamiliki kila mchezaji kwenye timu 14 kwenye ligi yetu, hali ya kuwa hiyo timu haina kituo cha kulelea vijana.
Mpaka Simba.
Simba mna nimesema 14, 16 wa 2 nabaki ngapi? Rashid, najua sizungumzi kwa sababu nalopoka, naongea tu na Kajenjere TV. Nazungumza kitu ambacho na experience nacho, nazungumza kitu ambacho najua. Wapi umeona duniani timu haina kituo cha kulelea vijana, alafu timu hiyo ina wachezaji zaidi ya 14 kwenye timu inayoshiriki kwenye ligi? Inaumiza, inauma. Tutasema.
Kisugu, tumeshuhudia Chelsea.
Na kwa nini tutasema? Na kwa nini nitasema? Mimi ninachoamini katika imani ya dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu iko sehemu ndogo anasema kulli nafsi zaikatul mauti, kila nafsi itaondoka katika hii dunia.
Kisugu, umezungumzia
Ukweli ndio sababu ya kuniweka mimi uhuru.
Sahihi.
Ukweli ndio jambo analotaka Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Jambo la kujifunza sio chaki tu na mwalimu, hata macho kuona kwa mtu pia unatakiwa kufanyaje? Kujifunza. Jiulizeni mechi 13 watani zangu hawa nyuma mwiko. Unajua, ngoja niwaambie hapa, najua wako wengi mnanisikiliza. Ukenda msikitini kuna imamu ndo anaongoza waumini wote waliokuwa nyuma. Ukenda kanisani akisimama madhabahuni mchungaji ndo anaongoza. Leo hapa shughuli ya kwangu kaburi moja. Kwa hiyo wewe kama unaumia pita, au kama una maoni yako nikiondoka mimi njoo. Lakini kama unahitaji kukaa hapa endelea kunisikiza mimi, kwa sababu mimi ndo mchungaji au mimi ndo imamu hapa leo.
Kisugu, umezungumzia timu kuwa timu moja imeweka ina wachezaji wengi karibu katika kila timu, kwa maana ya kwamba tumeshuhudia hata Chelsea ilifanya usajili wa wachezaji wengi sana, baadaye ikabidi watoe kwa mkopo maeneo mengi.
Shida nafikiri mwandishi, wakati nazungumza na wewe kunielewa vizuri na kunisikiliza. Moja ya Chelsea unaozungumza, nimezungumza kituo.
Unapokuwa na kituo maana yake una uwezo wa kumiliki wachezaji wengi, ukawatoa wakaenda. Tunaona Barcelona wanafanya, wana vituo. Mimi nimezungumzia ndio ligi yetu, timu ambayo haina kituo lakini ina wachezaji zaidi ya 14 mawapeleka kwenye timu nyingine. Tutafika. Sikiliza mzee kauli, we baba yangu au babu yangu, alafu utaniambia nani kasema. Aliwahi kusema mwamba mmoja yuko Diamond pale, anasema mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja na mtaendelea kushinda hapa, na ndio maana nje mfanyi vizuri. Unamkumbuka nani alisema maneno haya? Hebu mulike yule mzee hapo aseme kama anamkumbuka. Sikiliza yule mzee mulike, alafu nani aseme? Eti mzee nani alisema maneno? Alikuwa anaona mbali. Lakini mnashinda kiujanja ujanja. Na haya yanaonekana. Narudia tena, siwakele isipokuwa kumbukumbu. Mechi 13 unashinda goli 3. Zanzibar finali kwa penalty unalia kwa furaha.
Kwa nini unafikiri nini kilifanya Twalibu Mshery pamoja na Dickson Job wakadondosha machozi?
Ni vijana wangu wale. Ni vijana wangu. Nawapenda sana.
Kwa hiyo timu
Moja ya vijana ambao niseme tu kweli wananipa thamani kubwa, Twalibu Mshery na Anko Dickson Job.
Kisugu, endapo Yanga watalitua kombe la Muungano na nyinyi huko mliko mkarudi ama mkamaliza bila kombe, tutarajie paredi ya aina gani sasa kwenye nchi hii? Maanake wote mko finali, ngoma draw sasa hivi.
Wao ndio wanajua namna ya kufanya. Na hili umenikumbusha niwapongeze sana wana Simba, wameonyesha ukubwa wao. Imagine lete akili ya kawaida, Yanga ndio angekuwa anakwenda finali ya shirikisho barani Afrika. Saizi jiji wanapata tabu kusafisha usafi katika jiji letu. Mabango angekuwa mengi na maneno angekuwa mengi. Leo hii ingekuwa kaingia Yanga, watani zangu nyuma mwiko hawa, fainali ya shirikisho barani Afrika, nyama buchani zisingeonekana, ungekuwa shamaliza wao kununua ng'ombe. Mbuzi wasingeonekana, ungekuwa wananunua wao washachinja. Leo wanawaambia watu wao wamecheza fainali. Wao kama wamecheza fainali watuambie, wakati wanacheza fainali kombe lilikuwepo uwanjani?
Labda sababu ilikuwa nini?
Yanga hakucheza fainali. Yanga amecheza mechi ya mkondo kuelekea fainali.
Kisugu.
Hakuna fainali duniani inayochezwa bila kombe.
Yaani Yanga hii tunajua kwamba ilicheza fainali 2023 chini ya Nabi.
Sasa mimi nakupa ofa, simu yangu hii, fainali ipo duniani, kombe hamna. Tunakwenda kucheza fainali. Ipo fainali ushashuhudia duniani haina kombe?
Kombe lazima liwepo.
Yanga mnasema kacheza fainali, taifa ilikuwa kombe. Nimesema Yanga amecheza mechi ya mkondo wa kwanza kuelekea wapi? Fainali. 1993. Wewe bado Rashid. Simba kacheza fainali anafungwa na Stella Abidjan ya Ivory Coast. Alikuwepo kombe? Nani anatarajia? Nani anatarajia tarehe 24 25 kati ya Simba na AS Berkane uwanja Benjamin Mkapa asione kombe? Nani anatarajia asione kombe? Yupo? Yupo?
Kwa mfumo wameambiwa lazima litakuwepo.
Maana yake tunakwenda kushuhudia fainali kombe likiwa wapi?
Uwanjani. Shida ni lugha. Pole sana ndugu yangu, ndio maisha hayo, unachagua mwenyewe. Kwa hiyo nasi niwaambie wana Simba, tunakwenda Morocco sio kucheza fainali, tunakwenda kucheza mechi ya mkondo wa kwanza kuelekea kwenye nini? Fainali. Na ndio maana Morocco tutacheza aliyakuwa kombe halipo uwanjani. Naumia eh? Ndio ukweli huo.
Bana, RS Berkane.
Moja ya timu bora kabisa RS Berkane, tunawaheshimu sana. Moja ya timu bora hivi sasa kwenye bara la Afrika, lazima uzungumzie RS Berkane. Na niwaambie wana Simba, mimi naamini wote tunahitaji kuona Simba inakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Hatutachukua kombe kwa kuishia kuongea na waandishi wa habari. Hatutachukua kombe kuishia kunywa kwenye kahawa kushindana na nyuma mwiko. Tunaweza tukachukua kombe kwa umoja, kwa kushirikiana, kwa kupambana, kutoa jasho na damu. Wataalamu wa mambo wanasema kuna vitu viwili. Mimi Mzaramo sijasoma, mnielewe vizuri. Kuna lugha nazisikia kwa wataalamu wanasema kuna confidence na overconfidence. Ni vitu viwili tofauti. Ukiwa na overconfidence huwezi kufanikiwa kwa sababu automatically unakwenda kujiamini moja kwa moja.